Una ni mwili wako wote. Tatizo ni nini? Unaniweka katika wakati mgumu. Nikufanyie nini?
Mwajuma mpenzi wangu, sio kama mimi napenda yale yanayotokea. Kuna vitu vingi natamani nikwambie, lakini nashindwa kwa sababu nakuwa mkali kila wakati, na sio vyema kila mtu anapopita nje asikie. Hili jambo tutakiwa tukae mimi na wewe tuongee, na hili jambo sio kama mimi napenda, ni Mungu mwenyewe ndo amefanya hivi vitu. Kwa nini tusikae chini tukaanza kujadili tuone tunafanyaje au tunalitatua vipi? Lakini ukikucha tu makelele makelele, tutapata solution lini? Mimi naumia sana
Kwa hiyo mimi kukuuliza wewe tatizo ni nini kupiga kelele? Unamsingizia Mungu? Eh? Wewe upoje? Tuna miaka 5. Katika miaka 5 hujawahi kunipa hata siku moja. Kwa nini? Ataniridhisha nani? Eh? Nahitaji kuridhishwa. Mimi ni mwanamke wako. Mimi ni mpenzi wako. Mimi sio dada yako. Mimi sio mama yako, wala sio shangazi yako. Eh? Tunalala kitanda kimoja. Eh? Ataniridhisha nani kama sio wewe? Au unataka mimi kwamba niende wapi labda nikuulize? Eh? Eti unamsingizia Mungu. Mungu! Acha dhambi.
Mwajuma. Mimi naona hatuwezi kupata solution. Makelele yasaidii Mwajuma. Unatakiwa tukae chini tuelewane, tukae chini tuelewane. Mimi sipendi hali. Mungu ndo amenifanya hivi. Na kwa nini uniulizi? Kwa nini unabwata tu kila muda? Mimi nimeshaongea sana, nimechoka Mwajuma. Najitahidi sana kuongea, najitahidi kuimba kila nyimbo ambayo itakufanya wewe unielewe, lakini naona imeshindikana sasa. Mimi Mwajuma niko tayari kwa lolote, kwa sababu naona tunashindwana sasa.
Naomba uchague haya mawili. Niondoke ama uniridhishe haja zangu.
Mwajuma, mimi nakupenda sana.
Mwajuma, mimi nakupenda sana. Mnafiki mkubwa wewe. Shoga yangu nimevurugwa.
Kuna usalama huko.
Usalama haupo. Ila shoga yangu nataka nikupe kazi.
Mimi tena. Mishe za hela hizo labda.
Mimi bwana wangu simuelewi. Sasa kama simuelewi, hanipi nyumba, hanipi nini. Sasa mimi nataka wewe ukajitongozeshe kwa bwana wangu.
Mimi. Asa mimi na wewe si ni marafiki?
Najua inauma. Najua inauma. Ila nakuomba. Mimi nataka ukanijaribie bwanangu, je, anafanya kazi au afanye?
Wewe, hiyo kazi ni ngumu sana. Yaani vitu vyote ningekusaidia shoga yangu, lakini sio swala la mapenzi. Wewe, haya itokee mimi nimempenda au yeye kanogewa.
Shem, mambo.
Salama, karibu.
Shem, mimi na mazungumzo kidogo na wewe kama utojali, lakini
Kuwa free, unaweza kuongea lolote kwa sababu hapa ni kwa shemeji yako.
ila usinifikirie vibaya.
Unajua Shemu, mimi nimetokea kukupenda na usinifikirie vibaya, lakini
Maneno yako yananiingia kwenye masikio, lakini inawezekana yanashindwa kupita kwenye akili yangu. Na inawezekanaje? Kwa sababu mimi rafiki yako ni mpenzi wangu. Sasa huoni kama unafanya makosa?
Shemu, naelewa hilo na natambua kuwa natembea na rafiki yangu, lakini mapenzi hayachagui. Mimi nimetokea kukupenda tu, mimi mwenyewe sielewi hizi hisia.
Nimekuelewa. Nimekuelewa na nitalifanyia kazi. Ila kwa leo naomba nikuruhusu uende, alafu tutafute muda mwingine tukazungumza hili. Leo siko sawa kabisa.
Sawa, wala haina shida. Mambo mazuri wala hayataki haraka. Nitakupa muda ulifikirie hilo na kuahidi kuwa hutojutia katika hilo.
Debora, kwanza kabisa niseme asante. Lakini pia sijawahi kupata mwanamke mzuri na ambaye anaweza kunifikisha sehemu ambayo nataka. Nikusifie, wewe ni mwanamke na nusu. Na una vigezo vyote vya kuwa na mimi.
Shem, yani huo ni mwanzo tu. Yani hapa kwangu ndo umefika. Yani kuhusu hilo ondoa shaka kabisa. Mimi ndo mtoto wa Mbeya. Mambo haya yanapatikana kwangu tu. Lakini Shemu, wewe ulidai kuwa unampenda sana Mwajuma. Sasa mimi nitakuamini jamani?
Unajua hata shule tulifundishwa kuna wakati uliopita na wakati uliopo. Hivyo nilisema nampenda Mwajuma kwa sababu ule ni wakati uliopita. Sasa hivi tupo kwenye wakati ambao upo. Inatakiwa mimi na wewe tukae na tuanze maisha mapya.
Kweli?
Alafu nikuombe tusiniite shemeji. Kuanzia sasa hivi naomba uniite mpenzi wako. Na uangalie majina mengine ambayo yanaweza kusababisha ile penzi liwe imara zaidi. Ukifanya hivyo utakuwa umenifurahisha zaidi.
Basi nakuahidi hilo. Ondoa shaka kabisa.
Hivyo basi nilikuwa naomba uniahidi kitu ambacho kinaweza kikaniweka huru na kuwa naamini katika mapenzi yako.
Nitakupenda, nitakuthamini, nitakupa furaha ambayo hujawahi kupata maisha yako yote. Utaipata hapa.